Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. William Ruto ameweza kulichoma taifa la Kenya kwa kuweza kuwalazimisha wabunge wapitishe mswada wa bajeti 2024-2025. As we speak, mswada huo wa bajeti umepita kwa duru ya pili, sasa unaelekea round 3 Thursday, kisha tarehe 1 aweze kuutia signature. Katika kura ambazo ziliweza kupigwa bungeni, wabunge 195 waliweza kupitisha mswada huo, 106 wakaweza kukataa mswada huo. No sooner than the Kenya Kwanza MPs voted to pass the Finance Bill 2024, ndipo waandamanaji wa Gen Z waliweza kuingia bungeni. Waliingia bungeni jinsi ambavyo unaona hapo, hata maafisa wa polisi hawakukuwa wanajua. Kipindi ambapo afisa wa polisi waliweza kushtuka, walianza kufiatua risasi. As we speak, kulingana na data ambazo tumeweza kusikia kutoka kwa watu ambao walikuwa ndani ya bunge kama vile Stephen Leto, mtangazaji wa Citizen TV, wanasema kwamba zaidi ya watu 10 wamepigwa risasi na wamefariki. Hapo ndipo tumeweza kufika katika taifa letu. Wacha nimuulize tu Mr. William Samoei Arap Ruto swali langu hivi. Kwani mswada wa bajeti 2024-2025 ulikuwa wa maana sana kuliko maisha ya wananchi ambao wameweza kusema kwamba hawataki mateso? So waliona ni vizuri waweze kutetea mswada wa bajeti but waweze kuwaua Wakenya. Wakenya waliweza kusema kwamba lazima wataingia bungeni. Na polisi walipoanza kutumia risasi kuwapiga wananchi, wananchi wengine waliingia katika a section of parliament kisha wakachoma moto. Walichoma parliament because of William Ruto's ignorance. Unanielewa, ladies and gentlemen? This is what I've been telling you, that if William Ruto haendi kuangalia vizuri, taifa hili la Kenya litaelekea mkondo wa wapi? Mkondo wa Burkina Faso. Because nimekuwa nikiwahadithia hicho kitu cha Burkina Faso hapa na pale hapa na pale kwamba 2014 while I was in Form 3, Burkina Faso president at that time, Bwana Blaise Compaoré, wanted to change the constitution so that he can rule for more than 27 years. Akaweza kuwanunua wabunge wakapitisha mswada wa kubadilisha katiba ya taifa hilo la Burkina Faso. Wananchi wakamwonya kwamba ukipitisha huo mswada, taifa la Burkina Faso haliendi kukua taifa jinsi ambavyo lilikuwa kutoka hapo nyuma. Wakapitisha, wananchi wakaingia ndani ya bunge la Burkina Faso wakachoma bunge, wakaingia katika maafisi ya Burkina Faso wakachoma maafisi, na iliweza kumlazimu rais wa Burkina Faso Bwana Blaise Compaoré akaresign kutoka mamlakani. Up to date as we speak, watu ambao wanasimamia taifa la Burkina Faso ni wanajeshi, hawajawahi fanya uchaguzi. If William Ruto is not going to drop that finance bill 2024-2025, I can see we are headed to Burkina Faso style, whereby we might be ruled by the military officers. But my question is this: can Kahariri take over? That's my question. Can Kahariri take over? I don't think so. Kahariri ni muoga. Ni muoga. Mtu ambaye walikuwa wanaogopa sana ni Francis Omondi Ogolla. Yule alikuwa na hata kuonekana peke yake hivi William alikuwa anatetemeka. Lakini the likes of Kahariri, I don't think so.
Taifa hili likiendelea hivi, machafuko yatakuwa hata yatashinda ya yale mwaka 2007. At least yale ya mwaka 2007 yalikuwa tu ni kwa sababu ya uchaguzi. Wengine walikuwa wanalalamika wameweza kuibiwa, wengine walikuwa wamesema eti kwamba wameshinda. So wenye walikuwa wanalalamika wakaanza vita vikatokea. Lakini sasa katika mwaka huu yale ambayo yameweza kutokea ni Wakenya wote ambao wameweza kuungana pamoja against William Ruto, the oppressor mwenye ameweza kuwatesa Wakenya. As we speak, William Ruto is busy enjoying in Nakuru, Naivasha, Nakuru, Naivasha, as Kenyans are being shot in parliament. Why can't he resign? Mswada wa bajeti ulikuwa wa maana kuliko maisha ya Wakenya. Wapenzi watazamaji, baada ya parliament kuweza kuchomwa na kuweza kuwekwa kwa moto, iliweza kubidi mtu ambaye anaitwa Senate Speaker Bwana Amason Kingi, inaonekana kwamba aliweza kupigwa akaumia, akatoroshwa na ambulance ya parliament akiwa amechungwa na maafisa wa polisi. Ladies and gentlemen, wananchi wako upande wa Senate, parliament ya Senate. Mambo yamechemka. We have two choices. Number one is it's either William Ruto resigns or drops that shit of finance bill, because wananchi wako ndani ya Senate. Si ndio hii, angalia, wako ndani ya Senate. Mimi sidanganyi. Wanaandamana ndani ya Senate. Maafisa wa polisi ambao walikuwa wamewekwa wachunge waandamanaji maybe wasiingie ndani ya parliament, iliweza kubidi wakasonga nyuma because waandamanaji waliweza kuambia hivi, usione maandamano haya yenye tunaandamana eti kwamba tunaandamana kuweza kuchoma taifa. Tunaandamana hata wewe tuweze kukuokoa afisa wa polisi, kwa sababu mshahara ambao afisa wa polisi unalipwa ni kidogo. Cost of living hata wewe inakufinya. Hizi taxes ambazo wanataka kupitisha hata wewe afisa wa polisi zitakufinya. Lakini sasa hawa maafisa wa polisi ambao waliweza kuwaua wananchi, wapenzi watazamaji, ni wale ambao unapata kwamba wamevaa suti, sijui wanaitwa Recce Squad ama anti-riot. I think serikali mnamo siku ya Jumatatu waliweza kueleza kwamba maandamano yatakuwa ya amani. Walisema wao kwamba maandamano yatakuwa ya amani. Why are they doing this to people? And now Wednesday ni maandamano tena, wananchi watakuwa wanalilia ndugu Rex mwenye aliweza kuuawa. Then Thursday watakuwa wanaelekea State House. Kama William Ruto hii leo hataweza kuzungumza, atangaze kwamba ameweza kutupilia mbali mswada wa bajeti, tumeweza kurudi kuunda mswada mpya. Kama hataweza kutangaza, tunarudi tunaelekea pabaya. Because hapo awali vijana hao wa Gen Z walikuwa wamesema kwamba hivi wataenda mpaka parliament. Wakatangaza eti kwamba wameweza kuweka maafisa wa polisi ambao watachunga parliament. Lakini these boys came in hundreds and thousands, wakaingia ndani. At least they have fulfilled their ambition of intruding into parliament. Now they are left with intruding State House. Do you think this Gen Z wataenda kushindwa kuingia State House? Do you think watashindwa? Of course, kuna ndugu zetu ambao wameweza kupigwa risasi. But do you think Gen Z watashindwa kuingia State House? If William Ruto can't speak today na aseme kwamba hiyo finance bill imeenda chini, Thursday itakuwa mbaya. So Thursday atafute ndege aende mahali kwingine. Na nielewa, ladies and gentlemen, As we speak, Parliament is on fire. Senate watu wamejaa ndani wanaandamana. Sasa wacha nikuulize wapenzi watazamaji, tukimalizia, mswada wa bajeti wa 2024 ulikuwa wa maana kuliko maisha ya Wakenya? Kipindi ambapo William Ruto anatumia kifua kuweza kupitisha mswada wa bajeti, anafikiria kweli kama rais wetu wa taifa la Kenya anawajali Wakenya kweli? Kama angekuwa na wajali wa Kenya angesema okay, basi wacha huu mswada utupiliwe mbali, tuunde mpya. Ameweza kuharibu taifa la Kenya. Taifa la Kenya limeweza kuingia kwenye kumbukumbu za vitabu ambavyo ni mataifa ambayo yameweza kuchoma parliament like Burkina Faso. Tupatane kwa kanda ijayo.